Huo ndio ukawa mwanzo wa tawi la TANU katika eneo la Magomeni ambalo lilizidi kuvuta wanachama wengi waliokuwa wana shauku kuona taifa lao linapata uhuru kama yalivyokuwa kwa baadhi ya mataifa ya Afrika. Vikao muhimu vilivyowashirikisha viongozi wa TANU, Mwalimu Julius Nyerere, Zuberi Mtemvu, John Rupia na wengineo vilifanyika katika tawi la Magomeni.
Alikuwa karibu sana na Julius. Alikuwa karibu sana na Julius, na yeye ndiyo alikuwa anatembea naye mpaka mikoani huko mara kwa mara, kwa sababu tawi la kwanza baada ya kuanzisha tawi la kwanza lilikuwa mtaa Magila kwa Kariakoo. Tawi la pili ndio 57 kwa 58 likaja huko Magomeni. Maana Magomeni ilikuwa sio mji kipindi kile. Ulikuwa bado hajakuwa mji sawa. Mji kusema kweli Dar es Salaam ulikuwa gerezani na Ilala. Watu wengine wanasema Ilala, sio Ilala, inaitwa Ilala. Ndio tunavyotamka zamani. Ndio ilikuwa mji. Baadaye mji kuja Magomeni ndio tawi likaanzishwa hapa Magomeni. Baada mzee kujenga nyumbani na kuanzisha kuishi huko. Na kazi zake nyingi sana alikuwa anafanya kazi Kariakoo, mtaa Kibambayo pale. Ndio alikuwa anafanya kazi zake za useremala. Hata hizo office equipment ambazo ametengeneza Nyerere kipindi hicho za kwenda kuanzia kazi. Alisitengeneza kiwa mjini kwa Kibambayo. Zikaitwa hapa ndo akakabidhiwa. Kwa hiyo mzee alikuwa bega kwa bega sana na Julius. Mpaka mwishoni kama miaka 60 ile ndo ikahamishwa, 60 61 ile ilihamishwa ofisi hapo. Mpaka mzee mmoja ambaye ashakuwa waziri hivi kipindi kile, Tewa Said Tewa, kajenga nyumba yake huko Mikumi. Kwa viongozi wengi wa serikali walikuwa wanakaa huko na watu wenye uwezo uwezo. Ndio maana mji wengi walikuwepo hapa. Waliona kama ni mji mpya wameanzisha wao. Ndio wengi wakahamia huko. Kaja hapa walikuwa pamoja kina mzee John Rupia alikuwa anakuja hapa. Nani huyu Tewa Said Tewa, nani huyu mwingine huyu alikuwa mpinzani huyu Zuberi Mtemvu alikuwepo hapa. Na katika picha ambazo nimezitoa kumpa mzee Mohamed Said, iko picha moja amekaa Zuberi Mtemvu, amekaa Tewa Said Tewa, Julius mwenyewe, na nyuma hapa anapinduka hivi mzee nini, mzee Selemani Takadiri. Zamani kuna vichochoro vingi. Hizi sasa hivi ndio watu wanataka maendeleo, kutaka kupata kula, ndio wanaziba ziba vichochoro hivi, lakini zamani hapa kulikuwa na uchochoro, pale kuna uchochoro, pale kutoka huko, hapo kuna uchochoro. Kwa hiyo kwenye uchochoro huu ndio unaweka mikutano wazee wale ambao wanachama wa TANU. Kumbuka alikuwa katibu wa mwenyekiti baba taifa, alikuwa mmoja anaitwa Mama Tatu. Na alikuwa nini kama sekretari wake hapa kwenye tawi hili.
Vikao vya TANU vilikuwa vinafananisha uwani nyumbani, uwani kwa mzee Ali Mshamu. Picha zipo, hizo picha ziko 11 hizo uwani kwake, na kuna picha moja utamwona Bititi, maanake wakaanzisha na branch ya kina mama hapa. Bititi amekaa pale na mwanae Halima mdogo yuko pale pembeni yake, na kuna mama mmoja akiitwa Bi Khadija binti Jafari. Huyu alikuwa na mwanae anaitwa Kasanda, mzee Kasanda. Kasanda ni mkubwa kwangu kidogo, amefariki labda kama miezi 3 iliyopita. Yeye ananiambia mimi kwa macho yangu, maana nyumba yao iko hapo mtaa wa pili. Asa mimi kwa macho yangu namuona mwalimu anakuja hapa kwa Ali Mshamu. Ilikuwa ni mmoja katika nguzo muhimu sana ya TANU hapa Dar es Salaam. Nyingine ilikuwa mtaa wa Mvita, ile nayo ilikuwa vile vile ni tawi ambalo lilikuwa na nguvu sana. Titi Mohamed, Chiki Binti Saidi Kisusa, hawa ndio akina mama walitia rangi katika TANU wakati huo, kuwaleta akina mama wenzao katika TANU. Maanake TANU walipata nguvu. Kama ukisema zile picha za zamani, utakuta wanawake wote wamekaa upande mmoja, kundi la watu, na utawajua kwa vipi? Rangi nyeusi, zile baibui zilizokuwa wanavaa. Wale ndio walileta zile nyimbo za lele mama walizokuwa zamani naimba kwenye harusi, sasa wakazileta kwenye TANU. Bwana, ulikuwa ukizisikia zikiimba, mimi nilikuwa mdogo na tukizimba sisi mtaani watoto, zinakusisimua. Zilikuwa zikiimbwa kabla mwalimu hajapanda kwenye jukwaa. Hawa hakuna mtu anajua, wanamjua Bi Chiku Chamwana. Kuna wanawake 4 au 5 wanamsindikiza Mwalimu Nyerere safari ya kwanza yuno. Bi Chiku binti Saidi Kisusa yuko pale, yuko Tatu binti Mzee, yuko na Bi Titi Mohamed. Jiulize akina mama walifika fika vipi mpaka kujua na Mwalimu Nyerere. Hawa wote ilikuwa Abdu ndo alileta wanawake katika TANU, ndo aliwaleta wanawake katika TANU kuja kutia rangi katika Mwalimu. Baada ya kutoka Umoja wa Mataifa 55, wale waajiri wake wa mishonari wakamwambia Nyerere, chagua mawili, siasa au kazi ya ualimu. Na mwalimu alikuwa anajua kuwa wanachotaka sasa sisi ni nchi yetu, na mimi nitabaki kwenye siasa.
Uamuzi wa Mwalimu Nyerere kuacha kazi ya kufundisha na kuingia kwenye siasa ndio ukawa mwanzo wa yeye kusogea na kuishi katika maeneo ambayo wapo wanasiasa na wanachama wa TANU, hususan eneo la Magomeni.
Sheikh Amri Abeid ndio alimpatia kiwanja hapa Mwalimu Nyerere katika eneo hili akiwa meya wakati ule kabla ya uhuru mwaka 59. Alimpatia kiwanja kwa sababu Mwalimu Nyerere alikuwa katika harakati za kugombania uhuru. Sasa alimwambia kwamba ni afadhali awe na nyumba hapa hapa ili afanye kazi ile kwa utulivu. Na wasaidizi wa Mwalimu Nyerere kama Kawawa, Kambona, Fundikira, Kasella-Bantu wote aliwapatia viwanja hapa yeye akiwa meya. Kwa hiyo viongozi wale ambao walishiriki katika kuleta uhuru wa nchi yetu, makazi yao yalikuwa ni hapa. Na kwa sababu hiyo eneo hili linaitwa eneo la makumbusho, kwa ajili ya kukumbuka kazi ya hawa wazee ambao walipigania uhuru wa nchi yetu, kwamba karibu wote walikuwa wamekaa katika.